Of love, switch of love, switch ya mapenzi, mimi na we, mimi na we, hey, tupendane, tupendane, tusiachane. Mimi natamani ningekuthamini tangu mwanzo, hisia za penzi lako zinanitesa mimi. Switch of love, switch ya mapenzi, mimi na wewe, hey, tupendane. Natamani ningekuthamini.
Bigi, welcome my friend. Yaani umenawiri na kijiji kimekupendeza aswa. Yaani hapo jinsi ninavyokuona kilo 2 zimeongezeka. Ndio ningekuwa mimi ningebaki huko huko kijijini nisingerudi.
Nakujua Mr. Wanaman aka Mtumbadi.
Wenzio wakiendaga kijijini huko wanarudi na vizawadi vizawadi, vimiogo, vimapeshen, vimachungwa, lakini wewe ukasema hapana. Nikirudi mjini narudi na dada wa kazi. Hongera sana. Karibu dada wa kazi. Naitwa Mr. Kipala. Na katika masuala ya kupika, mimi napenda kula sana sana saa 7 au saa 6. Ukipika chakula saa 8, basi hapo tutagombana.
Kipala, huyo sio dada wa kazi. Huyo ni mdogo wangu, mtoto wa mjomba. Na nimekuja naye mjini ili mradi aweze kusoma, kwa sababu elimu ya kijijini ni ngumu sana.
Wa pili huyo. Umemleta yule mdogo wako anaishi hapa hapa sasa hivi. Bado hujaridhika ukaamua kumleta na huyu.
Kipala, awe ndugu yake wa pili, awe ndugu yake wa tatu, wewe anakuhusu nini? Kwa nini unaendekeza umbea kuliko kufocus na kazi? Alafu kingine usichojua, huyu ni bosi wako. Kwa hiyo kuwa na mipaka na maneno unayoyaongea. Fina, twende ndani.
Mimi ni bosi wako.
Bosi utakuwa wewe bwana. Mtu una tumbo kubwa hela hauna. Nguo kama kiroba, unaona mwenyewe umependeza. Na zile nguo zake kama Sister P enzi hizo wanavaga miguo mikubwa na kina Mr. Bro.
Abi.
Switch of love, switch of love, switch ya mapenzi, mimi na we, mimi na we, hey, tupendane, tupendane.
Hatimaye umerudi. Nilikumisi sana.
Ya, nimerudi. Na jana tulivyozungumza nikakwambia kuwa nitarudi leo.
Oh, ni kweli, jana tuliongea. Mrembo, karibu sana.
Asante, shikamoo.
Marahaba, mambo?
Poa.
Fina, huyu anaitwa dada Hawa, ni mdogo wake na dada Soze. Kwa hiyo unatakiwa kumheshimu kama unavyomheshimu Soze.
Sawa kaka.
Karibu.
Asante.
Mpenzi, mimi naelekea kwa kina Kingo kwa sababu kipindi nimeondoka niliwaacha kwenye majanga. Hivyo naenda kuangalia wamefikia wapi.
Sawa kipenzi.
Kuhusiana na Fina, utakuja naye nyumbani.
Sawa, haina shida.
Fina, baadaye.
Sawa kaka.
Bye.
Kaka, mbona hukuniambia kama unakuja leo?
Nilitaka nikufanyie surprise na ndio maana nimekuja bila hata kukupa taarifa.
Karibu.
Asante sana.
Ah, Mr. Abi, karibu sana ndugu yangu.
Asante sana. Naona dogo ameshapajua nyumbani.
Ndiyo kaka, na kwa sasa hivi nina uhuru na baba yangu wakati wowote ule na sehemu yoyote.
Vizuri. Poleni na majanga.
Sisi tunamshukuru Mungu tumeshapoa. Yameisha na maisha mengine yanaendelea kwa sasa hivi.
Ni jambo zuri hilo, na ndio maisha yanavyotaka hivyo. Tuishi kwa amani, bila migogoro, bila vitu vyovyote vile ambavyo vinafanya maisha yasiwe mazuri.
Ni kweli kabisa, kama sasa hivi Tony ana uhuru wa kuja nyumbani wakati wowote, anakaa kwa raha na amani kabisa. Jambo la kumshukuru Mungu.
Nilikuwa nasubiria siku hii ya leo kwa hamu sana, nikae kama hivi na Miss Mage.
Ndio imefika sasa. Nasubiri kusikia ulichokuwa unataka kukizungumza Mr. Daniel.
Niseme nini zaidi ya kukiri hisia zangu kwako? Najua jinsi gani na hisia juu yako. Natamani sana kuanzisha familia na wewe.
Unajua kwako mimi sina pingamizi. Na isitoshe umri sasa inaenda na tayari tuna kazi. Hivyo ni jambo jema pia.
Thank you. Ni baraka kubwa sana kwangu kukutana na wewe kwa mara nyingine. Hii bahati sitaki kuipoteza.
Nashukuru Mungu kwa kutufanya tuwe single. Maana kama mmoja wetu angekuwa na mpenzi, basi huo ndio ungekuwa mwisho wa historia yetu.
Exactly. Just cheers. Yaani kuna wakati nikikuona mapigo yangu ya moyo yanaenda mbio.
Nakupenda sana Mr. Daniel.
Ah, I love you too.
Basi ndugu yangu, kama nilivyokuambia, baada ya mimi kuondoka, Tony atakuwa chini ya uangalizi wako. Si unajua yule mdogo wangu bado bachelor. Kwa hiyo sidhani kama ataweza kuimudu hii kazi.
Wewe ondoa shaka. Hivyo kwa bahati nzuri nimekuja na mtoto wa mjomba wangu. Kingu atapata kampani.
Shukrani sana ndugu yangu.
Usijali, Kingu ni wetu sote.
Tony, nadhani nimeshakueleza kila kitu. Lakini pia nimekufungulia akaunti kwa ajili ya mahitaji yako madogo madogo. Hivyo utakuwa unachukua huko.
Sawa.
Na Uncle Believe atakuwa yuko pale nyumbani. Kwa hiyo mara moja moja ukipata muda unaweza kwenda kumsalimia.
Sawa baba, nashukuru.
Mr. Abi, mimi nakushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Tony, baki salama.
Kingu, yule ni dada yako, anaitwa Fina. Fina, huyu ni Kingu, ndio yule ambaye nilikuwa nakwambia kijijini. Kuanzia sasa mtakuwa kama ndugu. Sawa?
Sawa kaka.
Okay. Kingu, unaweza kumtembeza Fina ili mradi aijue mitaa. Nimekumisi kipenzi.
Nimekumiss pia.
Mbona unaonekana kama hauna furaha? Shida nini?
Unajua Abi, tangia umeondoka nimekuwa mtu ambaye sina furaha wala amani. Hawa nakupenda kimapenzi tangia zamani, na baada ya kuligundua hilo nimejiona kama na hatia, kwa sababu nisingekufanyia ubaya, huenda nyie wawili mngekuwa kwenye mahusiano.
Suzi, hakuna mtu ambaye anapanga hatima yake. Sisi sote hatima inatucontrol. Hata ingekuwaje kama hatima imepangwa mimi na wewe kukutana, tungekutana tu.
Lakini
Hakuna haja ya kujilaumu mama yangu. Kama maji yanavyofuata mkondo, nasi ndio hivyo hivyo tutafata hatima yetu. Wewe ndio kipenzi changu, furaha ya moyo wangu. Nakupenda sana Suzi.
nakupenda pia.
Switch of love, switch ya mapenzi.
Asante sana kwa kunielewa na kwa kunipenda licha ya madhaifu yangu.
Usijali kwenye hilo, tutaendelea kupendana daima. Nakupenda sana.
Oh, wow. Kweli hii ni surprise. Sikutegemea kukutana na wewe hapa njiani.
Mbona kawaida tu. Vipi, uko poa?
Yeah, niko poa. Lakini simu zangu hupokei. Sijui ni kwa nini.
Believe, nilishakwambia nitakuwa niko busy na mambo yangu. Isitoshe, mwanaume ninayempenda hawezi kupenda mimi kuwa karibu na mwanaume mwingine. Sorry kwa hilo.
Kumbe upo kwenye mahusiano?
Nitaingia muda si mrefu.
Hawa, unamaanisha nini?
Uwe na siku njema.
Kwa hiyo mpaka sasa kila kitu kitakuwa chini ya Believe. Na mikataba yote au nyaraka zote za ofisini lazima zipitie hapa mezani kwako.
Sawa, ondoa shaka kuhusu hilo. Na nimecheki CV ya dogo, naona iko poa kabisa. Hivyo natumaini kampuni ataiendesha vizuri sana.
Yeah, I think so.
Na vipi kuhusu Tony?
Kuhusu Tony, tayari nimeshaongea na Abi. Tony aendelee kubaki mikononi mwake. Isitoshe, sidhani kama Tony yuko tayari kutengana na Abi kwa namna yoyote ile.
Ni kweli wale wawili wametoka mbali sana, kipindi cha shida na raha, sidhani kama wanaweza kutengana.
Ndiyo, lakini pia sababu nyingine, Believe bado bachelor. So kama unavyojua mitikasi itakuwa nyingi sana.
Upo sahihi, maana yupo katika umri wa kupeleka moto, na wote tunajua Tony kwa Abi yupo sehemu sahihi sana.
Yeah, na sasa hivi amepata mwenzake, kwa naamini atakuwa safe zaidi akiwa kule.
Kweli sio poa.
Vipi lakini shemeji jambo?
Shemeji wa moto amenyoka hivi yani.
Naona anakuja kwa kasi.
Oh, Hawa, karibu ndani.
Asante.
Niambie, mara ya mwisho hatukupata muda wa kuzungumza kwa sababu ya safari yangu.
Ni kweli. Abi, najua kipindi kile hatukupata muda wa kuzungumza. Japo nilikuwa na mengi sana kukuambia, lakini nilishindwa nianzie wapi kwa sababu ya tofauti zenu wewe na Suzi.
Najua, lakini yaliyopita yamepita. Na pia najua kama una hisia za kimapenzi kwangu. Hawa, mimi sikuwahi kuhisi hivyo. Nilikuchukulia kama rafiki tu.
Ina maana Suzi ameshakwambia kila kitu?
Ndiyo. Na pia sihitaji mgombane nyinyi ndugu wawili. Kumbuka nyinyi ni ndugu wa baba mmoja, mama mmoja. Sitohitaji vitu vidogo kama hivyo viwagombanishe.
Unasema vitu vidogo? Abi, mapenzi yangu kwako kamwe hayakuwahi kuwa madogo. Nilikupenda kwa moyo wangu wote na bado nakupenda. Kwa nini hichi kitu unachukulia poa sana?
Sio hivyo Hawa. Kumbuka mapenzi ni hisia. Nampenda sana ndugu yako. Hivyo hakuna budi kutuacha mapenzi yetu yaendelee.
Abi, siko tayari kukukosa kwa gharama yoyote ile. Nitalipambania penzi langu.
Hawa, mapenzi hayapo hivyo. Hebu tupe baraka zako ili ya nyuma yao ya nyuma.
Sitaki kuamini kuwa wewe ndo Abi wa kipindi kile ambaye ulikuwa hutaki hata kusikia jina la Suzi. Leo hii uko tayari kunikosa mimi kwa ajili ya Suzi ambaye huyo huyo alikuona kama takataka.
Hiyo ni hatima yetu, na sitoweza kusahau fadhila zako kwangu. Lakini Hawa, natumaini utakuwa na furaha kwa ajili yetu, kati yangu mimi na dada yako Suzi.
Hapana Abi, sipo tayari kwa hilo. Wewe ndiye mwanaume ninayekupenda na sipo radhi kukupoteza.
Huyu si ndiye dada Hawa?
Ya, ndio yeye.
Mbona analia?
Dada Hawa anampenda sana kaka, na wakati kaka anampenda dada Suzi.
Mungu wangu, kaka atafanyaje sasa? Au hawa wote wawili?
Hayo ni mambo ya kijijini bwana, ila naamini kaka ataweza kutatua hii issue.
Hawa,
Umemwambia nini Abi? Ni nani aliyokuambia mwambie kuhusu mapenzi yangu kwake? Suzi, wewe ni mnafiki.
kosa langu liko wapi? Nilitaka kujua kuwa na yeye anahisi hicho unachokihisi kwake.
Wewe kama nani? Umekuwa kijumbe wa mapenzi, sio?
Hawa, mimi yule ni mume wangu mtarajiwa. Nina haki ya kumuuliza kuwa anakupenda ama la. Na tayari amenieleza kila kitu, kuwa ana hisia zozote juu yako.
Wewe ni mnafiki Suzi. Sasa sikiliza nikwambie. Abi ni wa kwangu na atabaki kuwa wa kwangu. Nitampata kwa gharama yote ile. Shika maneno yangu.
Wapi?
Nipo nyuma yako.